Watu wakisikia utalii wa uwindaji wapate picha gani? Ni mtu anachukua bunduki anaingia hifadhini au eneo lile anaanza kushuti wanyama, au ni kitu cha namna gani hasa?
Watu wakisikia uwindaji wa kitalii watambue kwamba uwindaji wa kitalii unasimamiwa na sheria namba 5 ya mwaka 2009 inaitwa Wildlife Conservation Act pamoja na kanuni zake mbalimbali ambazo zinasimamia. Kwa hiyo watu wakisikia uwindaji wajue ni uwindaji ambao unafanyika kwa taratibu maalum na kwa sheria maalum. Shirika limeweka utaratibu kwamba mwindaji ni kampuni inasajiliwa, kampuni ikishasajiliwa inapewa kitalu, ikishapewa kitalu inatengewa idadi maalum ya wanyama kuwinda. Si kwamba anaamua kuwinda wanyama 500 mia ngapi, anapewa kota, tunaita kota, yani ni ile idadi ya wanyama ambao anatakiwa winde kwa msimu unaohusika. Kwa hiyo kuna taratibu maalum ambazo zimewekwa ili kuhakikisha kwamba hawa wanyama wanaendelea kuwepo kwa kizazi cha leo na kizazi kijacho. Haturuhusiwi kuwinda mnyama ambaye ni jike, ni mnyama ambaye ni dume, na tunahakikisha kwamba umri wake umeshaenda, ameshazeeka, anakaribia kufa, ndio mnyama anapunguzwa ili kuliingizia taifa fedha ambazo fedha hizo zinakwenda kusaidia kwa ajili ya serikali, lakini jamii na kwa ujumla kuleta maendeleo katika maeneo husika kwa serikali.
Kwa mfano mimi nataka kuwinda kandege tu nimekafurahia, au mjusi, na yenyewe inahitaji kibali?
Mnyama aina yoyote, hata ukitaka kipepeo kumkamata sasa hivi inatakiwa upate kibali kutoka mamlaka zinazohusika. Ukitaka kuwinda ndege utapata kibali na utaratibu, unatakiwa uwinde ndege, utatumia bunduki aina gani.
Wengi wamekuwa wakifikiria sekta ya utalii wa uwindaji pengine inakwenda tu kiholela. La hasha. Upo utaratibu ambao umewekwa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Wizara ya Maliasili na Utalii, na hapa Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori Tanzania TAWA ikishika hatamu kusimamia haya yote ambayo yameelekezwa katika utaratibu mzima wa kuwinda.
Hawa wawindaji ambao wanawinda katika maeneo wamekuwa wakishiriki katika kusimamia doria, wamekuwa wakitoa mchango mbalimbali katika kuhakikisha kwamba uhifadhi ujangili unakomeshwa ili ule uwindaji haramu ambao unaua wanyama wengi usiendelee, lakini hawa wanyama waendelee kuwepo ili tuweze kupata na kuvuna kwa utaratibu ambao ni endelevu.
Wakati wanawinda hawa majamaa waliopata vibali na wageni wao, huwa mnakuwepo kuangalia hizi taratibu zinazingatiwa?
Yes, mgeni anavyokata kibali, anakata kibali, kunakuwa kuna mwindaji bingwa ambaye tunaita professional hunter, lakini kunakuwa kuna mwakilishi wa serikali. Kuna mwakilishi wa serikali ambaye kwa sasa tunavyozungumzia uwindaji kwamba mwakilishi wa serikali anatoka katika mamlaka ya usimamizi wa wanyamapori Tanzania, ambaye anakuwa ni askari aliyesomea na anayetambua sheria.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.